Watoto wa kike katika jamii na kusababisha washindwe kuendelea na masomo yao. Charles Mobea ana taarifa zaidi.
Ukiwa wilayani Biharamulo mkoani Kagera, Mwenge wa Uhuru umezindua na kuweka mawe ya msingi katika miradi sita yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7. Katika shule sekondari ya Nemba, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa George Mrijima akaitaka jamii ya Watanzania kuhakikisha inamweka mtoto wa kike katika mikono salama hadi amalize masomo bila ya kupata vikwazo vinavyoweza kuzuilika.
Hata wazazi ambao wana tabia ya kuwaficha wale ambao wanaharibu watoto wa kike nao wanachukuliwa hatua. Ngoja niwaombe sana ndugu zangu, hawa watoto lazima tuwajali. Nyinyi mmesikia hapa tulipouliza kati ya baba na mama nani afe mwana, ninyi wenyewe mmesema afe baba. Sasa akibaki mama ambaye hana elimu, maisha yatakuwaje?
Mwenge wa Uhuru umezindua jengo la upasuaji na wodi ya wazazi katika kituo cha afya cha Nyakanazi, ambapo baadhi ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi waliweza kutoa ushuhuda.
Lakini kabla ya huduma mwenzangu aliondoka na watoto wote, nilibaki mimi na Mungu wangu. Basi ndo ninaendelea kuwepo mpaka dakika hii.
Baada ya kugundulika na virusi vya ukimwi, niliendeleza na huduma. Baada ya kuwa mfuasi sahihi wa dawa, kwa kweli nilikuwa tayari nimeshafikia ukimwi. Basi niliamka na kuanza kuzalisha kama kawaida.
Na katika siku yake ya mwisho, Mwenge wa Uhuru unakabidhiwa mkoani Geita, ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu akamkabidhi Mwenge wa Uhuru mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga katika kijiji cha Kanemba.
Nawapongeza maafisa madereva kutoka Wewe Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kunga, mkuu wa mkoa wa Geita, Mwenge wa Uhuru ukiwa salama, unameremeta na unawaka, ukimbize katika mkoa wako wa Geita.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi mkoani Kagera wameitaka serikali kuendeleza mbio za mwenge kila mwaka, ikiwa ni ishara ya kuendeleza dhana ya umoja na mshikamano wa kitaifa.
Mwenge ni wetu, ndio unatuumba tuwe pamoja.
Kwa sababu Mwenge wa Uhuru ni kumbukumbu ya uhuru wa Tanzania mwaka 61, uende kuukimbiza tu, na ni agizo la Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ukiwa mkoani Geita, Mwenge wa Uhuru unatarajia kukimbizwa katika umbali wa kilomita 889 na kuzindua miradi 73 yenye thamani ya shilingi bilioni 8.8. Charles Mubea, TBC, Kagera.